Kile ambacho utakachopata basi unamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kizuri zaidi na kibaya zaidi kupoteza zote point tatu. Tumepata point moja kama Simba, tunaendelea kujipanga, tunaendelea kutoa support kwa wachezaji wetu. Siku zote tunajua mwanzo wa safari, mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine.
Lakini ni matokeo mazuri ama mabaya kwa Simba?
Hayawezi kuwa mabaya na hayawezi kuwa mazuri kwa sababu tumepata point moja. Dhamira na Simba wote kuona kuhakikisha kwamba tunapata point tatu, lakini tumekosa tatu, tumepata moja. Waswahili wanasema katika imani ya Kiislamu, asiyeshukuru kidogo basi hawezi kushukuru hata akipata nini.
Kikubwa.
Kwa matokeo haya hayatoi kileleni kwenye mbio za ubingwa.
Ligi ni marathon. Bingwa nani katika ligi ya NBC sasa hivi? Mwandishi, jibu ni kupela.
Bado.
Sasa mbona niuliza wakati unajua?
Lakini Mikoi, sasa hivi sasa kila shabiki tunazungumza naye, baadhi ya mashabiki kama 8 tumeongea nao, kila shabiki anamlalamikia Arajiga, refa wa mechi ya leo. Wewe kwa upande wako unamzungumziaje?
No comment. Naheshimu maamuzi ya waamuzi kwa sababu wao ndio wamepewa mamlaka. Na siwezi kulizungumza kwa sababu ni donda sugu kila mmoja ambaye analijua. Kuna muda waandishi usaidieni mpira katika nchi. Leo waandishi msiweke mtego mkaona kina Kisugu ndio watu wa kuzungumza. Hamkuja dhamira nyinyi ya kubomoa. Kazi ya waandishi ni kufanyaje? Kujenga. Mnachokiona chekundu mnatakiwa mseme chekundu, mnachokiona cheupe mnatakiwa mseme cheupe. Wewe umemwona Arajiga sio Arajiga sio dakika 90. Umeona ametenda sahihi?
No comment.
Ah, na wewe comment na mimi ndio angaza no comment.
Pengine labda hatukuona vizuri, kwa hiyo naangalia live
Namna ambavyo wewe ulivyotizama, si unajua mimi na matatizo ya macho. Sasa maoni yangu ngawa sikuvaa na mimi sikuona kama jinsi ambavyo ulivyokosa kuona.
kwamba hakuchezesha vizuri.
Mimi nimeona kama sikuona kama namna ambavyo wewe ulivyokosa kuona.
Wewe umeonaje?
Huwa siku zote naheshimu maamuzi ya walimu waamuzi kwa sababu wao wamepewa kwenda kufanya hayo maamuzi kwa mujibu wa sheria namba 5 ya shirikisho la soka duniani, kwa maana nini? FIFA. Ni tatizo kubwa, malalamiko yamekuwa mengi, lakini moja inayosababisha malalamiko, waandishi wa habari hamtaki kutumia vipaza vyenu sauti kusema. Mmeweka mtego, mmekuwa waoga, mnataka kila siku akina Kisugu wafanyeje? Waongee. Na ndio maana mkituuliza maswali yenu ya waamuzi, nasi tunajibu kama nyinyi. Tunasema no comment.
Tuzungumzie kiwango cha Elie Mpanzu kibisa wao.
Wachezaji wote wa Simba wamecheza vizuri, sio Elie Mpanzu tu. Mimi naamini wachezaji wote wa Simba waliopewa nafasi wamecheza vizuri. Tunawapongeza. Dhamira na nia kuja kuipambania Simba kupata pointi 3. Lakini kilichotokea moja matokeo ya mpira.
Kisugu, kabla ya mchezo huu wengi walisema kwamba mnakwenda kucheza na Azam ambayo ni tawi lenu. Pengine hii matokeo haya yana prove kwamba sio tawi lenu.
Swali zuri sana Memorasa. Kwanza hongera, umependeza. Sema asante.
Asante.
Nenda kawaulize walikuwa ambao umewasikia haya maneno waliozungumza.
Na wewe umeyasikia lakini.
Wao ndio wamesema. Sasa mimi nikiwapa majibu nitakuwa nafanyaje? Nawaonea. Memo, nenda kawatafute. Nendeni mkawaulize kwamba nyinyi mlikuwa mnasema Azam na Simba akikutana mjomba na nini na shangazi, wao ndio watakupeni majibu. Mimi mkiniuliza maswali yao mtakuwa mnafanyaje? Mnanionea. Lakini mimi najua katika moja ya timu bora hivi sasa, moja katika timu ambazo zina ushindani mkubwa kwenye ligi ya NBC, lazima unawataja Azam Football Club. Leo umeona wamekuja kucheza kikubwa, wamekuja kushindana, ushindani wa kweli umeonekana, kila mmoja amefanyaje? Ameenjoy. Sasa nyinyi waandishi, katika ule msemo wanaosema wale, nyinyi ndio mnatakiwa kufanyaje? Kutusaidia shehe. Ni kweli kwamba mjomba na shangazi walikuwa uwanjani, saidie.
No comment.
Kwa Kisugu, kuna mchezaji pengine labda wa Azam ambaye ameisumbua sana Simba leo.
Mimi nafikiri timu nzima wamekuja katika mipango yao, wamecheza katika mkakati maalum. Na katika mipira hivi karibuni ambayo ulichezwa kifundi sana, mimi nafikiri mpira wa leo. Tuwapongeze vijana wa Azam, wamecheza vizuri. Tumpongeze mwalimu wa Azam, alikuja na mikakati mizuri, pamoja na kocha wa Simba alikuja mikakati mizuri. Tuliotoa viingilio, tumeenjoy kuona football. Dakika 90 zimekwenda, tumegawana point. Otherwise aluto continua, mapambano yanafanyaje?
Umesema nini? Ni nini continue?
Ulichosikia ndio hicho hicho. Mimi Mzalamo.
Rudia sasa, hatujasikia vizuri.
Memo, mimi Mzalamo.
Mikoi, leo man of the match kwako alikuwa nani?
Man of the match alikuwa nani?
Alikuwa wewe.
Man of the match ameteuliwa na watu ambao waliopewa mamlaka. Ukiniuliza mimi utakuwa natafuta kitu kingine.
Wewe kama wewe kwa jicho lako, yani umeona kabisa huyo.
Na heshimu waliopewa mamlaka waliokwenda kuamua. Mchezaji amecheza dakika 2, ameshika mipira mitatu, amekuwa man of the match. Tunawapongeza waliopewa mamlaka, wamekwenda kufanya kazi yao vizuri.
Kisugu, neno moja sasa kwa mashabiki wa Simba kwa mchezo
Kwanza niwapongeze, wameonyesha mapenzi yao juu ya timu yao. Najua matokeo kutufurahisha kwa 100%. Hii ndio timu yetu, tuendelee kwa support ili kuhakikisha kila jambo linakwenda sawa sawa.
Bado mechi ziko nyingi, bado wachezaji wanahitaji sisi kuja kuwapa support, wanahitaji kuwaunga mkono. Mimi naamini tukiendelea kuwaunga mkono, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaendelea kupata matokeo mazuri juu ya timu yetu.
Wao walikuwa wanazungumzia kwamba mlikuwa mnajivunia pointi moja, sasa hivi wamewaacha pointi 2 kwenye mbio za ubingwa za ligi kuu.
Yes, bado marathon. Na bahati nzuri wanaosema sisi na wao bado hatujafanyaje? Hatujakutana. Salamu tu niwape. Kabla hatujakwenda kukutana na Coastal Union ya Tanga, nenda kawaambie sisi ni people. Sisi sio vilima, tutakutana.
Kangalombo nakusubiria tarehe 8.
Sisi sio vilima. Sisi ni people, tutakutana.
Vumilia ndugu yangu.
Yeye ni people.